Hey, yo, what's good my people? Bwana, hope you good and fresh. Ni wakati fulani ambao tunaenda kupata ma news na kuhabarishana ama vitu ambavyo of course yameweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii bwana ni issues ambazo of course zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii, na direct ni kutokana kwamba zinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao kwenye industry wamekuwa wakifanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana, na huku huwezi kumwacha kumzungumzia mtu kama vile Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna, lakini pia na Zuchu ambao hawa wamekuwa ni moja kati ya familia fulani hivi ambayo imekuwa ipo ina mchango mkubwa sana katika industry, lakini kuna jambo ambalo of course imeweza kuibuka katikati yao ambalo hili bwana limeweza kuwa case study kubwa sana. Kumbuka kwamba hawa watu bwana wamekuwa katika relationship ya kimapenzi na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti tofauti. So kipindi ambacho Tanasha Donna yupo na Diamond Platnumz bwana alikuwa ni way back kidogo, na mwisho wa siku pia wakaweza kufanikiwa kuweza kupata zawadi ya mtoto mmoja ambaye huyu anaitwa Naseeb Junior, moja kati ya mtoto ambaye akijitokeza basi hadharani huwezi ukabisha kwa namna moja yoyote kwamba huyu ni mtoto ambaye ni wa Diamond Platnumz au sio wa Diamond Platnumz, kutokana na fanana naye copyright na kitu ambacho of course kikaweza kufanya pia aweze kuagree na kuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ni favorite sana kwake, lakini pia hata kwa mamake ambaye anaitwa Sandra au mamake mzazi ambaye anaitwa Mama Dangote, amekuwa akishow up interest kubwa sana kwa huyu mtoto na akimkubali sana kwa namna moja nyingine. That's why hata mamake bwana wa Diamond Platnumz mama anaitwa Sandra amekuwa akiappreciate sana uwepo wa Tanasha Donna akiamini kwamba huyu huenda angekuwa ni mke sahihi sana kwa Diamond Platnumz kuliko hata kwa Zuchu ambaye right now ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz, japokuwa hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz kutokana na reasons mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, japokuwa yeye yupo tayari kuweza kufanikisha hili swala aliweze kukamilika, kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto au kumjengea familia kwa namna moja nyingine, kuweza kuhakikisha kwamba yeye anakuja kuolewa, na hizo ni moja kati ya dreams ambazo Zuchu amekuwa nazo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuwa akizireveals kwa watu bwana, kuweza kuziweka wazi pindi ambapo akiwa na perform sometimes, amekuwa akiomba mashabiki waweze kuhakikisha kwamba anaendelea kuminfluence Diamond Platnumz kuhakikisha anatimiza adhima yake ya kuweza kuja kumuoa, asiweze kumchezea kwa namna moja au nyingine, kama ilivyotokea kwa wanawake wengine kama kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna, kwa Hamisa Mobetto, kwa Wema Sepetu kipindi cha way back kabisa huko till right now. So kuna issue ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikiweza kuhusisha jambo ambalo limeweza kuhappen katika hawa macelebrity wawili ambao ni Tanasha Donna na Diamond Platnumz, kwa sababu wote bwana wamekuwa wakijengewa na kitu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi ambao huu umeweza kuonekana direct sana kwa Zuchu kutokana kwamba Zuchu bwana ni moja kati ya artist ambao wamekuwa wakishow interest kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuhakikisha bwana anafikisha zile ndoto zake ambazo alikuwa ameziweka au ile target ambayo alikuwa ameiweka kwa kipindi cha muda mrefu basi inakamilika kwa namna yoyote ile, lakini kuna changamoto ambazo zinakuwa zinatokea hapa katikati ambazo hizi sometimes zinafanya bwana asiweze kutimiza ile ndoto yake kuja kuolewa na kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So kwa kuwa Tanasha Donna ameshafanikisha hilo swala, basi amekuwa akitumia hii kama ni nyenzo kwenda kumtreat katika namna fulani ambayo inakuwa ni harsh Zuchu kwamba bado hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, so hana kitu chochote ambacho anaweza akajivunia kwa Diamond Platnumz, na wakati wowote pia huenda Diamond Platnumz akaweza kumcancel. That's why kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo Zuchu amekuwa akipigwa na Diamond Platnumz so many times, lakini Zuchu bana bado anaonekana kwamba ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz, maana akiwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz, na hii ni formula ambayo ameweza kuilearn kutoka kwa mwanadada kutoka Nigeria kule au magharibi kipande kile, ambaye huyu si mwingine bali ni Chioma ambaye of course amekuwa akipitia visanga vingi sana na mpenzi wake ambaye anaitwa Davido, na mwisho wa siku bwana ameweza kujikuta yeye ndo anakuja kuolewa na Davido. In case bwana, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni moja kati ya news ambazo zina blow up sana kwenye mindset, lakini pia zinazidi ku make headline kwa kiasi kikubwa sana, na of course zimezidi kushangaza watu wengi sana kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba hawa ni macelebrity wawili ambao of course wamekopo tayari, kila mmoja ameshaanza ku move on katika upande wake, lakini tumeweza kushangazwa na ujumbe ambao Tanasha Donna ameweza kuweka kwenye Insta story yake akidedicate kwamba bwana anahitaji kuweza kurudisha upendo wake kwa Diamond Platnumz na kuweza kufulfill ile ahadi ambayo mamake na Diamond Platnumz alikuwa akiwish so many times ya kuja kuona kwamba Tanasha Donna ndiye anakuwa mke wa Diamond Platnumz. So wakati hii kitu bwana anaizungumza Zuchu imeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, na hii imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zime blow up sana, na wengi bwana akichukulia ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana right now yupo katika wakati mzuri zaidi kutokana na kwamba malengo yake ambayo amekuwa akiyaweka basi amekuwa akitimia kwa asilimia kubwa sana, hasa kwenye sekta yake ya music. Tunaona anazidi kufanya vizuri sana sana, anazidi kuelevate na kuzidi kufanya vizuri katika levels ambazo ni kubwa kwa namna moja nyingine. So hichi ni kitu ambacho of course kimekuwa kikiongeza chachu kuendelea kumfanya bwana Diamond Platnumz azidi kuwavutia wanawake wengine tofauti tofauti, na mwisho wa siku kumfanya pia hata Tanasha Donna kuweza kuona kwamba kwa sababu alishamfanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz, basi atatumia upepo huo huo au upenyo huo huo kuhakikisha kwamba anamrudisha Diamond Platnumz kwenye mikono yake, na mwisho wa siku bwana yeye ndiye awe mke halali kabisa wa Diamond Platnumz kuliko Zuchu, ambaye Zuchu amekuwa na dream hiyo kubwa sana kuhakikisha kwamba anakuja kuwa mke wa Diamond Platnumz na kuweza kumzalia watoto na vitu kama hizo. So hii ni issue ambayo of course imeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana, na kwa Tanasha Donna kidogo kuna advantage pia ya nguvu kutoka kwa mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye huyo anaitwa Sandra, ambaye of course amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Tanasha Donna na mtoto wake, akiamini kwamba huyo ndiye ambaye atakuja kuwa mke sahihi. So hii imekuwa ni advantage sana kwa Tanasha Donna, akiamini kwamba kama mama yake pia akishinikiza nguvu fulani kwa Diamond Platnumz, basi hili linaweza likatimia. That's why tumekuwa tukiona Diamond Platnumz anazidi kudelay kwa namna moja nyingine kuweza kuwakamilisha ili swala ambalo Zuchu amekuwa akimpatia so many times la kuhitaji kuweza kupata watoto na yeye, lakini pia kuweza kuolewa kwa namna moja nyingine na kujikuta Zuchu sehemu ambayo anakimbilia kwa kiasi kikubwa sana basi ni kwa mashabiki au fans, pindi ambapo anakuwa ana perform katika show zake, basi lazima wa remind mashabiki waweze kumkumbusha Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anamuoa, lakini pia kumpatia watoto, kwa sababu yeye mwenyewe umri wake umezidi kwenda kwa kiasi kikubwa sana, au unamtupa mkono kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii issue bwana imezidi kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imezidi kuwashangaza watu wengi sana, na moja kati ya mtu ambaye imemshangaza zaidi basi ni Diamond Platnumz, kutokana na kwamba right now yupo kwenye grateful moment kwa asilimia kubwa sana za kuweza kuenjoy ile product ambayo aliweza kuitoa ya mziki wake mkali sana ambao umeweza kutoka kwenye albamu yake, na hii ina dedicate kwamba albamu yake huenda ikawa na mapokezi makubwa sana na itaweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So imeweza kumshangaza sana kuweza kuona kwamba hata hawa pia wameweza kuona kwamba ni wakati wa kuweza kurudi kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.